Tangu mwanzo wa mwaka huu, visa vya mauaji visivyopungua 10 vimeripotiwa humu nchini, visa vilivyosababisha wanawake kuuawa kinyama. Vingi vimechangiwa pakubwa na changamoto zinazotokana na athari za janga la korona.
We know only 20% of the cases are reported. The rest go unreported. Therefore, we know what that does to the family.
Sasa Wizara ya Huduma za Umma na Jinsia ikiongozwa na waziri wake Profesa Margaret Kobia inatafuta suluhu ya kudumu. Visa vingi ni vya mauaji, ubakaji, ndoa za mapema, watoto kutelekezwa miongoni mwa nyingine.
The study highlighted factors contributing to GBV as consumption of alcohol, drug and substance abuse, poverty, family and domestic disputes, retrogressive cultural beliefs and practices.
Profesa Kobia hata hivyo amesema kuwa ipo haja kuwepo kwa vituo vya kuwanusuru na kuwahakikishia usalama waathiriwa wa dhulma za kijinsia.
That our girls and boys can't have dates anymore. That if you buy someone something, you must reciprocate. How is that really a society that we can live in? It is something that is very depressing about where we are headed as a country, and how people even on social media will hide and use this as an excuse and start blaming the victim.
Kwa sasa waathiriwa na wanaoshuhudia visa vya dhulma za kijinsia wanaombwa kupiga ripoti haraka iwezekanavyo ili haki ipatikane.
The punishment is as per the law. Sometimes it has taken long, it's like justice denied because of the length of time. But I think, as we know also, the court, the justice system in Kenya is a little bit slow. We want it to be a little bit faster. But the investigation of the case and the whole process is something that we are working on together.
Robi Omondi, K24, saa 1.